Usia wangu wa pili, Mtume wetu Muhammad sallallahu kwenye hadithi anasema la tusahibu illa mu'min wala yaakulu ta'amak illa taqi. Usia wangu wa pili kwenu bila kuisahau nafsi yangu ni hadithi ya Mtume anasema la tusahib illa mu'min, usikubali awe rafiki yako, usikubali awe swahiba wako, usikubali awe karibu na wewe isipokuwa Muislamu mzuri. Maana kuna watu wengine unamsikia anaropokwa kwamba mimi jamaa zangu usiniletee Waswahili hapa. Jamaa zangu mimi sio au tunakutaniaga msikitini basi, lakini jamaa zangu ni wale. Ya akhi, Muislamu hata awe na mapungufu ni bora kuliko kafiri. Chukia, kasirika, lakini huyo ndio ukweli. Amesema Mtume wetu Muhammad, almu'minu alqawi khairun wa ahabbu ila Allahi min almu'mini ad-da'if wa fi kullin khair. Mtume Muhammad anasema Muislamu mwenye nguvu ya mwili, Allah atujaze nguvu, Allahumma amin. Mwenye nguvu ya imani ni bora na anapendwa na Mungu zaidi kuliko Muislamu lezi lezi, akinyang'anywa hata simu yake anasema Mungu atanilipia. Maana wako Waislamu hivyo, hata akinyang'anywa chake inshallah Mungu atanilipia. Hakuna vya inshallah, pambana kwanza, alafu nusra ya Mungu ije baadaye. Pambana kwanza. Muislamu wa nguvu ya mwili na nguvu ya imani khairun, ni bora, wa ahabu ila Allah, na anapendwa na Mungu, minal mu'mini dhaif, kuliko muislamu dhaifu ambaye hana nguvu ya mwili kabwela, na vile vile imani yake dhaifu. Kisha Mtume akasema wa fi kullin, na wote wawili, huyo muislamu wa nguvu ya mwili na nguvu ya imani, na huyo muislamu dhaifu wa mwili na dhaifu wa imani. Mtume anasema wa fi wote wawili khair, ni bora. Hapa Ibn Abbas akafasiri akasema Mtume alikusudia kusema ni bora kuliko kafiri. Sawa jamani, Muislamu ni Muislamu, innamal mu'minuna ikhwa, Waislamu wote tuko ndugu, dukundane, dufatane muunda, tupendane, tushikamane, tuhurumiane, tufaane, tufanane. Tukishapendana sisi tutawapenda vizuri na wengine bila unafiki. Sawa jamani? Kwa hiyo Mtume wetu Muhammad anatuambia la tusahib illa mu'min, usimfanye rafiki yako wa karibu isipokuwa muaminifu, isipokuwa Muislamu mzuri. Alafu akasema neno lizuri Mtume akasema wala yakulu ta'amak illa taqi, na usiridhii ale chakula chako isipokuwa mcha Mungu. Faida mnaiona? Ukimpa kafiri chakula chako akiwa amelelewa sana, atakwambia urakoze. Kama amelelewa atakwambia urakoze, lakini kama akulelewa atakwambia mana maji ya kunywa, na ukishampa maji ya kunywa atakwambia ndahazi, nimeshiba, kama akulelewa. Sawa eh? Lakini Muislamu akila hata kidogo, akinywa, mcha Mungu atasema Mungu akuzidishie dua eh? Mungu akulipe, na dua ya Muislamu inapanda. Ndio maana Mtume anasema wala yakulu ta'am, asili chakula chako illa taqi, isipokuwa mcha Mungu. Kwa lugha nyingine, akiwa ni Muislamu mchafu na yeye usimpi. Kwa nini? Kwa nini usimpi Muislamu mchafu? Naam? Malengo makubwa sio dua, ni kwa nini? Unakuwa unamteza Mungu akafanye maasi. Si mchafu. Akishashiba maana umempa nguvu azidi kufanya nini? Kumkosea Allah. Kama vile vile mcha Mungu akishashiba umempa nguvu akafanya nini? Akamwabudu Allah. Sawa jamani? Linabaki swali limoja ili tuingie kwenye kisomo chetu kidogo. Mtume amesema usimfanye rafiki wa karibu swahiba isipokuwa nani? Muislamu mzuri. Utamjua aje Muislamu mzuri zama zetu? Utamjua aje? Mbona wakati mwingine macho yetu unaweza kumtazama mtu kiwinji ukaona mcha Mungu kumbe tapeli. Sinawezekana eh?
Ana mandhari ya sunna, mswaki wa mti, eh? Kumbe hakuna mwizi tapeli kama si wapo. Wapo. Na unaweza ukamkuta mwingine anaparua ndevu, amevaa kisuruali kirefu, wakati mwingine suruali ya matobo matobo, lakini ukamkuta ana huruma, ana mapenzi na anasali vitabu, si wapo? Kumbe wakati mwingine kuhukumu kimacho tunaweza tukakosea, hasa kwenye zama kama hizi, zama ambazo kuna watu wanaitumia dini ili wafikie kwenye madili yao. Watu wanatumia dini ili wapate vyeo sehemu tofauti. Allah atulinde tusiwe miongoni mwa hao. Utamjua aje rafiki anayostahiki kuwa na wewe? Nakupa sifa tatu, maana nikikupa nyingi utasahau. Sifa ya kwanza, man ahabbaka fillah fahuwa min ashabik. Ya Umar, aina anta? Atakayekupenda kwa ajili ya Allah ni rafiki mzuri. Kuna watu wanaweza kukupenda kwa sababu kuna chenye wanakutafuta yeko, huyo hakufai, kwa sababu siku utaishiwa atakutoka yeko. Rafiki mzuri ni yule ambaye anakupenda, hakuna chenye anakutegemea yeko, anakupenda kwa ajili ya Allah. Na hao wapo, na hiyo ni sunna Allah aliweka katika ummati Muhammad. Mtume alisema alkhairu ma zalat fi ummati Muhammad. Haya ni maneno ya mtume wetu Muhammad. Mtume anasema kwamba hata watu wachafuki, hata watu waharibiki, watakuwemo wachache na wajua Allah ambao watakuwa bado wako kwenye usawa. Khairi itakuwa imo tu katika umma. Ukimpata huyo anayekupenda kwa ajili ya Allah, usimwache. Ndugu zangu, wa marafiki ni wengi, wako wengi sana, kila mmoja na wako wake, lakini warafiki wazuri ni wachache. Kuna wengine wanaweza wakakupenda, wakakutia mbele, wakakusukuma, kumbe wana malengo wanakutafuta eko, uwavushe, uwafikishe, na wakihisi kwamba umefeli wanakukimbia. Allah tulinde na kunako hili na kuhusieni bila kuisahau nafsi yangu. Ukiona Allah amekupa warafiki wengi kuanzia ukoo ulikoanzia, labda utotoni, labda shuleni, labda Allah amekupa idadi kubwa ya marafiki, lakini ukaona kadiri unavyoenda unatekeleza mambo yako, wako baadhi yatasaqatun kama yakulu salaf, wako baadhi wanadondoka, wanakutoka, unajikuta unakwenda mambo yako, lakini wengine wanaenda wanakutoka, na sababu sio wewe, lakini wao tu unajikuta wamekubadilikia, wamekutoka. Wallahi la tahzan, usihuzuniki ukiona hali kama hiyo inakutoka. Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa anakutakia khair. Pengine Allah amewachunguza, kuna kile wewe hauwajui yeko, Allah anakutolea nao ili uende ukafike alipokupangia Allah. Hauko pamoja na hawa wanafiki wa matendo. Na ndio maana ukimjua anayekupenda kwa ajili ya Allah, mng'ang'anie. Hata ikikutokea ukamkosea, muombe msamaha. Hata ikitokea akakutoka, mbembeleze, kwa sababu warafiki wa kweli ni wachache. Sifa ya pili ya rafiki wa kweli, man dhakaraka bitaqwa Allah. Kimpata rafiki ambaye ukumbusho wake mkubwa, kila mkiongea, kila mkiwa pamoja, anakukumbusha kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, usimwache. Ukiona kuna rafiki Kila ikifika muda wa sala na kushtua tukasali. Kila ukitereza labda kwenye simu yako mziki umelia, nakwambia muokope Allah. Akikosa msikitini mara mbili anakushtua, akikosa kwenye darasa anakushtua, akikosa kwenye mambo ya kheri anakushtua. Allah usimwache. Maana wengi katika marafiki wengi huwa wanahimizana kunako mambo ya shari, kunako mambo ya kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Kimuona wewe umempata ambaye anakushtua kunako kumcha Mwenyezi Mungu, usimwache, sababu dunia tunapita na hakuna atakayetufaa isipokuwa yale ambayo tutakuwa tumeandaa duniani kwa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Sifa ya tatu, kimpata rafiki ambaye usia wake mwingi kwako anakutahadharisha uokope sana ghadhabu zake Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anatupenda, Mwenyezi Mungu ni rahim, lakini akichukia Mwenyezi Mungu anachukia vibaya, na akiadhibu anaadhibu vibaya. Usijiamini unapokuwa unamkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukiona mara nyingi kila unapofanya makosa, kila unapomkosea Allah ukaona Mungu anazidi kukupa, tahadhari. Tahadhari ndugu yangu, nakuhusia bila kuisahau nafsi yangu. Kuna watu ambao Allah akiwapenda, kama alivyosema Mtume wetu Muhammad sallama, inna Allaha idha ahabba abdan ajjala lahu al-uquba fi dunya. Mtume anasema hivyo, hakika Allah akimpenda mja zaidi huwa Allah anaharakia kumwadhibu duniani kama amefanya makosa, ili ile adhabu amempa duniani iwe ndiyo kafara ya ile kosa, kesho siku ya kiyama simwadhibu tena. Na kuna wengine ambao Allah subhanahu wa ta'ala wanapofanya madhambi kama Mungu hawapendi, Allah anawafungulia zaidi. Wanafanya madhambi na Allah anawafungulia dunia. Wako watu kama hao, mtu anafanya madhambi, anafanya madhambi, anazidi kupata, anafanya madhambi, anazidi kupata, mpaka wakati mwingine nafsi yake inaingia ujinga fulani, anahisi kama vile utasema yeye ndio expert, ana experience moyo mama. Mfano hawa wezi wanaoiba, mfano anaweza kaiba mtu ima viatu msikitini akakamatwa akapigwa, na baada ya kumchapa vizuri wakamwacha. Akikutana na wenzake huko, wakati mwingine anamwambia wewe ni petishu, wewe ni mchezaji mdogo, wewe umeanza kuiba juzi tu nakamatwa, mimi nina miaka zaidi ya kaza naiba sika. Wako watu wako hivi na miaka hivi na hivi nafanya makosa haya sitakamatwa. Okopa kitu kama hicho. Ukaona unafanya na Allah anakuacha anakupa kama ndefu. Kuwa makini. Anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwenye hadithi sahihi, idha ra'aita Allah yun'im 'abdahu ala ma'asi fa'lamu annahu istidraj. Kiona Allah anazidi kumneemesha mja wake ili hali mja huyo yuko ndani ya maasi, na Allah anazidi kumneemesha mja huyo, atahadhari, ajui kwamba hapa kuna mtego wa Allah, ili uje kuwa kama Firaun lanatullah alayhi. Alimkosea Mungu miaka mingi, ameua miaka mingi, amejisifu ni Mungu miaka mingi sana, lakini Mungu alimpa kamba ndefu mpaka akajisahau. Matokeo alipofika ndani ya maji, macho yanamtoka, anatamani arejee sasa kutafuta msamaha wa Allah, trota, muda umekwisha, akajikuta amekufa kwenye hali kama hii. Ndio maana najitahidi sana na kuhusia bila kuisahau nafsi yangu, jitahidi sana uweze kuwatafuta warafiki wazuri. Alafu kwenye dua zako, usia wangu watatu ambao ni wa mwisho, hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi. Mtume anasema man istaghfara lilmu'minina walilmu'minat, Muislamu yoyote atakayekuwa anaomba dua akisema, e Mwenyezi Mungu ninakuomba wasamehe Waislamu wa kike na wa kiume, wasamehe waumini wa kike na wa kiume. Na ukijua Kiarabu, Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat, Mola wangu nakuomba wasamehe waumini wa kike na wa kiume. Mtume anasema kataballahu la, huyo anayeomba dua hiyo thawabu anazozipata Allah anampa thawabu bikulli mu'minin wa mu'minatin hasana, kila Muislamu wa kike na wa kiume kuanzia zama za Adamu alayhi salatu wassalam mpaka wa mwisho atakaokufa katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye Mungu anajua idadi sawa na idadi yao wote, kila mmoja Allah subhanahu wa ta'ala anakupa thawabu 10 kwa dua hiyo ambayo iliyomwombea. Na hii ndio njia rahisi ya kulimbikiza thawabu.
Kila unapoomba tu dua unasema hilo neno, Mungu nakuomba wasamehe waumini wa kiume na waumini wa kike. Unaiomba kwa ikhlas, Allah anakupa thawabu 10 kwa kila idadi ya waumini wa kiume kuanzia zama za Adam mpaka zama za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwisho atakaokufa, na idadi ya waumini wa kiume wa kike kuanzia zama za Adam mpaka mwisho, na Allah ndio anajua idadi yao. Na ndio maana jitahidi sana kwenye dua zako, usikosi kuomba dua kama hiyo, udumu nayo. Na vile vile usia wangu wa mwisho, kama navyopenda kuwahusia mara nyingi, tujitahidi sana tuwe miongoni mwa wale wenye kuwekeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sala zenyewe hazitoshi ndugu zangu Waislamu. Alhamdulillah tunasali, tunamshukuru Mola wetu, lakini sala zetu hazitoshi. Tunawaza mengi tunapokuwa tunasali. Wakati mwingine sala zetu zina mapungufu mengi sana. Tujitahidi tuwekeze, yule Allah atampa uwezo kuliko kumiliki nyumba mbili, tatu, nne, tano. Jitahidi utie na sadaka tunjaria, wekeza ili kesho tukusaidia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usitegemei sana warisi wako, wanaweza wakakusahau kama kisi wako wengi walisahawika. Yanayotokea kwenye dunia tunayaona, wewe ni mafunzo kwetu. Tujitahidi sana tuyatekeleze yale ambayo yatakayotufaa sote baada ya kufa. Allah atupe mwisho uliokuwa mwema. Allah tujaze imani katika vifua vyetu. Kwa leo naomba tuishie hapa, tupeane nafasi ya maswali.